Karibu ndugu mtazamaji, leo tunaenda kujifunza hesabu za magazijuto, yaani kujumlisha, kutoa, kugawanya na kuzidisha kwa njia ya kompyuta. Basi tutaanza kama ifuatavyo. Hapa nina namba kadhaa. Kwa sehemu hii hapa tutajifunza kujumlisha, sehemu inayofuata kutoa, sehemu inayofuata tutajifunza jinsi ya kuzidisha, sehemu inayofuata tutajifunza jinsi ya kugawanya. Basi katika kompyuta unaweza kama kutumia njia nyingi, lakini tutajifunza moja moja, moja baada ya nyingine. Basi njia ya kwanza kabisa, kwa mfano kama hapa nataka kujua 78 jumlisha 23, na naanza tu na alama ya sawa sawa, alafu naandika hii 78 ipo kwenye chumba kipi? Hii 78 ipo kwenye chumba ambacho ni A, alafu huku ni 1. Kwa hiyo hapo nitaandika A1, alafu jumlisha B1, B1. Kwa hiyo jibu lake ni ile pale inakuja 101. 78 jumlisha 23 ni 101. Hiyo ni kujumlisha. Kutoa vile vile tunaanza na sawa sawa, alafu naandika hii 57 ipo kwenye A2. Kwa toa hii 34 ipo kwenye B2. Kwa naandika B2 pale, naandika sawa sawa, tayari inaelekea ni 23. 57 toa 34 ni 23. Tukija kwa hapa, hapa tumejumlisha jumla, hapa tumetoa tofauti, na hapa tutaangalia zidisha, hapa tunaangalia gawanya. Kwa hiyo kwenye kuzidisha hapa 23 mara 4, 23 ipo kwenye A3, A3. Kwa hiyo nitaandika sawa sawa na A3 mara tunaweka alama ya star, alama ya star kwa mara B3 ambayo ndio ipo 4 hii. Kwa hiyo B3 itakuja sawa sana 92. Kwa basi sasa make sawa sana A3 mara B3, A3 mara B3. Tukija kwenye gawanya unaandika sawa sawa. Kwa hii 57 ipo kwenye chumba ambacho ni A4, na huko ya tunagawanya na chumba na 3 ambayo ipo kwenye chumba cha B halafu 4. Kwa hapo taandika ni A4 and A4 mara no gawanya, tunaweka hii alama ya ulalo mkwaju, gawanya kwa B4. Kwa jibu lake tunapata ni 19. Kwa hiyo ndio njia mojawapo ambayo ni rahisi kujumlisha, yani tutapata jumla maana ni A1 jumlisha B1, kuzidisha kutoa, maana yake hapa ni hiyo 57 toa 34. Kwa hiyo tunatumia herufi hiyo, chumba hiyo namba ipo kwenye chumba cha herufi ipi na namba ipi. Hii column hizi mstari ya ulalo ndio inawakilishwa kwa namba. Kwa hiyo hapa tutakuwa na A2 toa B2. Hapa tutakuwa na hiyo A3 toa A3 mara B3, ndio tunataka kuzidisha. Hii hapa kwenye kugawanya ni A4 gawanya kwa B4. Kwa tunapata jibu hilo hapo. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo. Njia ya pili ni ya kutumia kanuni ambayo ni ndefu kidogo. Kwa mfano kama hizi namba labda nitaka kujumlisha zote hizi 1 2 3 4 5. Naanza na alama ya sawa sawa kama kawaida, alafu nitaandika neno sum. Alafu nitafungua mabano. Kwa hiyo najumlisha kuanzia hapa H1 ambayo ndio hiyo mpaka naweka alama hizi za colon mpaka L1, L1. Nikifunga mabano nikibonyeza enter, tayari itakuwa nimeshatafuta jumla Jumla ya hiyo ya hizi namba zote kuanzia hapa 78, 89, 56, 45 na 78, napata jumla yake ni ile pale. Kwa hiyo ndio njia mojawapo hiyo ya kutafuta jumla. Kama nataka kujua utofauti labda wa namba hizi za mwanzo 1, 2, 3, nitaandika ni sawa sawa na sum ya H1 mpaka J1 toa, alafu jumla toa jumla ya hii namba 45 na hii 70 na hii 78. Kwa toa sum ya K1 mpaka L1. Kwa jumla tofauti yake inatoa 100. Kama nikijumlisha hizi zote, yaani kwa mfano hapa labda nionyeshe kwa hapa kwamba nimechukua sawa sawa na sum ya H1 mpaka J1 ni ngapi? Ni 223. Na jumla ya hapa ni sawa sawa, nataka tuhakikishe tu sawa sawa na sum ya K1 mpaka L1. Yes, inakuja 123, 223 toa 123. Kweli jibu yake ni 100. Kwa hiyo ni upande wa kutoa kwa njia za kutumia kanuni ambazo zipo humu ndani kwenye kompyuta sum, ambayo unaweza kaenda kwenye sehemu ya formula pale utafuta kama unataka kutumia formula gani, unabonyeza pale afu unachagua formula ambayo utumie kama ni formula gani, au unachagua pale kwenye more functions uchague formula kama ni aina gani, kama ni statistical, kama ni engineering, kama ni cube, kama ni information, basi unaweza kutumia hizo. Au kwenye hii sehemu ya math unachagua, au kwenye hii sehemu, au kwenye hiyo sehemu unachagua ziko formula za aina mbalimbali, lakini tumetumia hapa hizo za kuandika. Tumetumia hiyo ya jumla, basi tuangalie na ya kuzidisha. Kwa nataka tuzidishe hizi namba zote hii kuanzia hapa mpaka hapa, tutasema ni sawa sawa na product ya H1 mpaka, yani H1 hii hapa mpaka H1, I1, J1 na K1 na L1. Kwa H1 mpaka L1 tunafunga mabano pale, tunapata jibu lake ni ile pale. Kwa hiyo tumezidisha hizo namba zote, tumepata namba ile pale. Hiyo ni njia ya kuzidisha kwa kutumia hiyo formula. Basi tufanye na hii ambayo tumezidisha hapa, tuzidisha 23 na ngapi na 24. Na hiyo utaandika labda, utaandika hapo, sorry. Utaandika hapa, utaandika hapa sawa sawa na product ya kuanzia A3 ambayo ndio ile pale na hii hapa ni B3, kwa A3 mpaka B3 itakuwa ni hiyo 92. Kwa hiyo unaweza kama kutumia hiyo njia fupi kama ya kutumia alama ya zidisha moja kwa moja ambayo tumeona kwamba ni star ambayo ipo juu ya 8 kwenye keyboard yako, unashikilia shift hapo unabonyeza namba 8 itakuletea hiyo star, au ukatumia hilo neno product itakuletea moja kwa moja kwa mfumo huo. Basi tumejifunza kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya kwa kutumia kompyuta. Basi somo lijalo tutajifunza vitu vingine zaidi. Karibu, toa maoni yako, kipi mwalimu akifanya. Asante na karibu sana.